So siku leo nataka nikufundishe namna gani ambavyo unaweza ukakamata mawasiliano ya mtu mwingine pasipo kushika simu yake. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana, wamekuwa wakijiuliza, nina mpenzi lakini mara nyingi amekuwa yuko busy sana na chati, mara nyingi nikimtafuta anakuwa na chat na watu wengine, yani anijibu message zangu kwa wakati, pengine atakuwa na chat na mtu mwingine. Sasa umekuwa ukitamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye simu ya mtu wako, unatamani kuona jumbe ambazo anatumiwa, jumbe ambazo anatuma, vitu anavyofanya, pengine labda achati hata na wapenzi wengine, labda anachati na ndugu yake, lakini kuna baadhi ya vitu tu unatakiwa uweze kuhakikisha na uweze kujua sasa ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafanikisha hili jambo, kuweza kusoma message pamoja na kusikiliza anaongea na nani pasipo kushika simu yake ukiwa mbali. Mara nyingi hii jambo wafanyabiashara ambao wamekuwa wakisafiri mikoani, mara nyingi wamekuwa wakiwaacha wenza wao nyumbani, wamekuwa wakitamani sana kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanikisha hili jambo. Sasa na mimi niko hapa kuweza kukusaidia ili wewe uweze kufanikisha hili jambo, na utakuwa sio mtu wa kwanza mimi kukusaidia. Unachotakiwa tu kuwa mvumilivu, kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kitu chochote ambacho unatamani kukifahamu ama kitu chochote ambacho umezamilia kukijua, basi unatakiwa mvumilivu mwanzo hadi mwisho. Usiwe na haraka sana. Kama una haraka, basi unaweza ukanipigia kupitia hiyo namba ambayo unaiona hapo, ukaniambia tu hey, Mr. T, nipe hilo somo basi na mimi niweze kufanikisha. Sasa siku leo nataka nikupe hili somo. Sasa tunaanzia wapi? Ninapokupa hili somo tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa. Unatakiwa unielewe sana hapa tunapoanzia, kwa sababu hapa ndo mzizi wenyewe wa hili somo. Ni kwa nini unataka kujua? Basi hapa ndo kwenye mzizi wa hili somo. Nilipigiwa simu na mshikaji tu ambaye sikuwahi kufanya naye kazi hapo mwanzoni. Alinipigia tu simu akachukua namba yangu kwenye video zangu akaniambia, hii Mr. T, naomba unisaidie hili jambo, nina mwanamke wangu lakini simuamini sana, kwa hiyo naomba unisaidie tuweze kufanya hili jambo. Nikamwambia basi poa, mimi nitakusaidia. Basi nikamuuliza maswali mawili matatu tu, basi nikamsaidia. Baada ya kumsaidia nikamwambia kwamba unatakiwa unipe feedback, kwa sababu mimi siku zote ninapomsaidia mtu napenda kupata zile feedback ili niweze kuhakikisha, je, huyu mtu ambaye nimemsaidia amefanikisha, kwa sababu unakuwa na kiu ya kufahamu kitu fulani. So ninapokusaidia napenda kupata feedback. So nikamsaidia kuweza kukamata na kusikiliza mawasiliano ya mtu wake pasipo kushika hiyo simu yake. So baada ya kama ya siku 4 hivi ndo akanijia jamaa ananipigia simu akaniambia basi tushauriane kutokana na hiki kitu ambacho nimekikuta. Nikamwambia umekutana na kitu gani? Akaniambia kwanza, hapo mwanzoni sikukwambia kwa nini nilikuwa nataka kumchunguza mpenzi wangu. Sababu ambazo zilisababisha mimi niweze kumchunguza mpenzi wangu ni kwamba huyu mpenzi wangu ana kaka yake, wamefuatana. So kaka mkubwa, mwanamke wangu mimi ndo mdogo, wamepishana kama miaka 2, na ni watu ambao wamekuwa sana pamoja nyumbani, yani hivyo, yani wana ukaribu sana kiasi kwamba hata sometime nilikuwa nikimpigia simu mwanamke wangu nakutana na anapokea kakake. Hilo alikuwa jambo baya sana, lakini nilianza kuona kwamba kakake ni mtu ambaye alikuwa ana wivu sana. Yani mara nyingi hata manzi yangu akija nyumbani, basi kaka mtu alikuwa anapenda sana kumpigia pigia simu manzi yangu kwamba unarudi saa ngapi, unarudi saa ngapi. Na mimi nikiangalia mwanamke wangu ni tayari mtu mzima, tayari anaweza kujifanyia mambo yake mwenyewe, na ukizingatia kwamba sasa anaweza kujifanyia mambo yake mwenyewe na ameshakuwa mtu mzima, japo anaishi kwa wazazi, lakini kwa wazazi mimi nilikuwa nafahamika, nilikuwa tayari nimeshatoa posa, barua za uchumba, lakini pia nimelipa mali. Tupo kwenye process za kuidhinisha ndoa, kwa sababu sasa tulishapanga kabisa tarehe, na jamaa ananiambia kwamba harusi yao alipanga mwezi wa nane, mwezi wa nane mwaka huu. So hii ni juzi tu imetokea kwamba alipanga mwezi wa 8 mwaka huu. So kitu gani ambacho alikutana nacho? Alianza kuhisi kwamba mwanamke wake ni mtu ambaye yuko busy sana, ni kwamba amekuwa kidelay sana. Kuna baadhi ya vitu jamaa alikuwa akimuomba ushirikiano mwanamke, mwanamke amekuwa mgumu sana, anakwambia kwamba subiri kwanza mpaka tufunge ndoa, vitu kama hivyo. Ni wakati mwanzoni hapo alikuwa anapata hivyo vitu, lakini baadaye alipokuwa anakivihitaji, akihitaji ushirikiano hata wa kitandani na kutoka kwa mwanamke wake, mwanamke wake akawa anaweka excuse nyingi sana. So ndio kisa cha kunitafuta mimi na kuanza kumchunguza mwanamke wake. So anakwambia kwamba baada ya kumchunguza mwanamke wake, kuna baadhi ya vitu alianza kuviona, yani alianza kuona kwamba mwanamke wake anawasiliana sana na kakake, yani message na kakake, message na kako. Yeye alikuwa atilii maanani kwa sababu si namba ya shemeji yake anaijua. So alikuwa akiona kwamba Simu zinapigwa na simu zinazopigwa ni simu za kaka mtu, kwa alikuwa anapotezea, alikuwa azisikilizi. Akiona message ametumiwa na kaka mtu alikuwa anapotezea, asikilizi, afuatilii, anasikilizia namba ngeni pengine ambazo hazijui yeye. Lakini kumbe kitu ambacho kwa kijui kwamba kumbe kaka mtu ndo alikuwa na date na nani, na mdogo mtu, na alikuwa anaona wivu sana. Sasa kwa nini mdogo mtu anaenda kuolewa? Anakwambia kuna siku moja tu akawa amekaa, yani amezungumza na mwanamke wake, kuna kitu alikuwa wamepishana. Anakwambia kwamba sababu ambayo walikuwa wamepishana, alipigiwa na shangazi wa huyu mwanamke. Shangazi wa huyu mwanamke akamwambia kwamba bwana, nimepata malalamiko kutoka kwa mtoto wangu kwamba saizi mmekuwa na migogoro mingi, yani mmekuwa na migogoro mingi kwa sababu unamwambia kwamba mkifunga ndoa lazima ahamie kwenye dhehebu lako, kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu wa KKKT, alafu huyu mwanamke alikuwa ni Msabato. So jamaa alikuwa analazimisha kwamba atapofunga ndoa na huyu mwanamke, sasa mwanamke anatakiwa arudi wapi? Aje KKKT amfuate. So shangazi mtu akaa amempigia jamaa, yani kutaka kusolve hiyo kitu kwamba watafanyaje hivi jambo, kama wanataka kuoana basi waoane, lakini kila mtu abaki na dhehebu lake, kwa sababu wote ni Wakristo, lakini wanatofautiana, kuna mafundisho machache tu, kila mtu abaki na dhehebu lake. So jamaa akaona kama iko ni kitu ambacho kama anapandwa kichwani, kwa nini sasa mwanamke anaenda kumwambia nani? Shangazi yake. So kama amempigia mwanamke wake, so katika ile kuongea azemane, so akaongea akamfokea mwanamke wake. So baada ya kumfokea, akamfokea sana mwanamke wake, akakata simu. So baada ya kukata simu, akampigia simu kakake. Jamaa simu ameshafanikisha kuconnect zile namba. So baada ya hapo akaanza kuona mwanamke wake amempigia simu kakake. So ikabidi asikilize kwamba okay, nimemsema hapa, naenda peleka taarifa kwa kakake. Huku kwa kakake ataongea kitu gani? So jamaa akiwa anasikiliza, ndo kuna kitu fulani akaanza kunotice. Akaanza kumsikiliza mpenzi wake na alalamika kwamba kaka, mimi naona kama yani siwezi tena kuishi na huyu mwanaume, ni mtu ambaye ananifokea sana, ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye ananicontrol sana, yani ananifuatilia sana, yani ananichunga sana, yani mimi nimezoea uhuru, sioni kama nitaweza kuishi na huyu mwanaume, yani natamani hata tutoroke tuende mbali, yani mwanaume ambaye ninayempenda mimi ni wewe, yani natamani hata nitoroke niende mbali na wewe. Kaka, kwa nini tusitoroke tu tuende mbali sehemu ambao watu hawatujui tukaishi tu mimi na wewe? Sio kaka mtu akasa anamplease za dada yake kwamba bwana, tutafanya siri, wewe olewa tuna huyo mtu, mimi na wewe tukihitajiana tutakuwa na nini, tutakuwa tunaendelea kufanya kama vile tulivyokuwa nafanya mwanzoni, kwa sababu sasa sisi ni ndugu. Hata tukitoroka huko tukija kuishi, kuna matatizo yanaweza katokea, tunaweza tukapata watoto, tutarudi vipi kuwaambia nyumbani? Kwa hiyo wewe olewa tunao na huyo mtu, lakini mwisho wa siku mahusiano yangu mimi na wewe hawezi kufa. Hata mimi nikija kuoa siwezi kukuacha. So mdogo mtu akawa analia, anaambia kaka, hivi hatuwezi kutoroka, mimi nakupenda, yani huyu nipo naye tu kwa sababu ndo vile kuficha hii siri. So jamaa ndo akaanza kushtuka kwamba kumbe mdogo mtu anatembea na nani? Na kaka yake. Kumbe mwanamke wake, mwanamke anayetaka kuoa anatembea na kaka yake. So katika kufuatilia zile SMS akaanza kuzikagua kwenye simu yake, ndo akaja kugundua kwamba kumbe walikuwa na chat masuala ya mapenzi. So akanitumia hata mimi zile SMS. Of course nilivyozisoma zile SMS, of course walikuwa na chat message za mapenzi ambazo unaona kabisa kwamba watu walishiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu sana. So jamaa amekuja kugundua hicho ni baada tu ya kuweza kumchunguza mpenzi wake. So kama wewe unataka umchunguze pia mtu wako, mwanamke wako, mwanaume wako, so unataka kumchunguza, basi unaweza ukanicheck kupitia namba ambayo unaiona hapa, ukaniambia tu mimi Mr. T, naomba tufanye jambo, basi tutafanya jambo. Sio na wasiwasi, wewe ni check tu kupitia hiyo namba.